Life Fitness.
Okay, boxer. Protect yourself all time of your fight. Obey my command all time of your fight. Any question? Okay. If no question, I wish you the good fight. Shake the hands.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. We are going to round number 1.
Bwana, ni raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza, Abada Kadabra almaruf Abada Feruz. Abada Kadabra Feruzi ni fight yake hii, anaenda kucheza na Snowden Munyanje kutoka nchini Malawi, na mpaka sasa amecheza fight mbili na zote ameshinda kwa TKO. Nikiwa namaanisha Abada Kadabra huyu mwenye gloves nyeupe na trunks zake za njano. Na pambano la kwanza alicheza na Abdalla Mgola akashinda kwa TKO tarehe 10 mwezi wa 8 2028, 2024 kumradhi. Lakini pia akacheza na Waziri Magombana tarehe 10 mwezi tarehe 5 mwezi wa 10 2024. Leo anacheza na Snowden Munyanje kutoka nchini Malawi. Huyu ni Malawi ambaye leo anacheza na Kadabra, lakini amecheza mapambano sita, mapambano manne ameshinda yote, ameshinda kwa KO na amepoteza mawili, lakini hajawahi kupigwa KO na ametoka sare. Ana nyota moja, anacheza super light, ni bondia nambari 526 kati ya mabondia 2468. Ni bondia namba moja kwao nchini Malawi kati ya mabondia 11 katika mapambano sita ambayo hayo amecheza, na la kwanza alishinda kwa TKO tarehe 26 mwezi wa 12 2022 alipocheza na Sharifu Sitima, na akapoteza kwa unanimous decision dhidi ya Peter Pembeni tarehe 12 mwezi wa 8 2023. Akaja akashinda kwa TKO dhidi ya Bernard Kundai tarehe 3 mwezi wa 12 2023. Akashinda tena kwa TKO dhidi ya Tino Fadzwa Chikerema tarehe 13 mwezi wa 7 2024. Akaja akashinda kwa TKO tarehe 1 mwezi wa 9 2024 dhidi ya Alec Mbemba. Akaja akapoteza dhidi ya Simon Ngoma tarehe 27 mwezi wa 10 2024. Leo anacheza na Abada Feruzi. Yes, light imefika, imetua katika kinywa cha ama uso wa Munyanje kutoka nchini Malawi. Saidi Chino, raundi ya kwanza hiyo, namna ambavyo umeona upinzani wa Munyanje lakini pia na uchezaji wa Kadabra.
Kwa hii raundi ya kwanza yote naona Kadabra kascore, amescore raundi ya kwanza yote Kadabra kascore vizuri, japokuwa ni raundi ya kumsoma mtu, lakini ameonyesha kwamba hana hofu ya fight. Yeah, of course kwamba yuko kuna maandalizi mazuri kwa ajenda vya kutosha. Ngoja tuone raundi ya kwanza inaendea mwishoni, tuone inaisha vipi.
Ndio. Na mwamuzi ni Habibu Mkarafu. Yes, Kadabra anapiga body punch, anafungua gadi, anapiga body punch. Kadabra ametrain vizuri, lakini pia anaonekana yuko na punch nzito.
End of round number 1. Remember that the name of the fight that is ongoing is of 8 rounds, whereas fighting out of the red corner, it's none other than Abada Kadabra, and fighting against Snowden Munyanje in the blue corner, all the way from Blantyre, Malawi.
Round imekwisha.
This night has been organized by none other than Mafia Boxing Promotions. We do have our sponsors who are none other than Asus. We do have GSM, Silent Ocean, and we are live on Crown TV. Kuna mtu amepoteza funguo yake ya gari. Mwenye funguo hiyo tafadhali afike hapa katika meza ya majaji ili atoe maelezo ya funguo ni aina gani, kama ni push to start au ni tenyenye ya kutekenya. Mwenye gari ya Red Cross naomba afike kwenye gari yake, ule msalaba wa Red Cross umegeuka rangi umekuwa blue. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round number 2.
Yes, ni round ya pili. Round ya pili.
Ya pambano ambalo lina mjumuisho wa raundi 8. Ni Kadabra huyo kutoka Mafia Boxing Promotion dhidi ya Munyanje Snowden kutoka nchini Malawi. Body punch zinapigwa vizuri kutoka kwa Kadabra, lakini pia anaonekana Munyanje ni bondia ambaye mpaka sasa anavumilia ngumi, anavumilia ngumi.
Ya, ni bondia ana sifa kubwa. Mabondia wa Malawi ni mabondia ambao wavumilivu sana. Wewe mwenyewe unajua kwamba wanakujaga mabondia wa Malawi wanatoa changamoto, ni mabondia wavumilivu sana.
Akiwemo Enoch Phiri.
Ya, akiwepo Enoch Phiri pia ni Malawi. Ya.
Yes. Kadabra kama yes, amesogea kwenye kona baada ya kuona kidogo vitasa vimezidi, lakini pia Habibu Mkarafuu anaambia jamani, njoni tuendelee. Yes, na wote Kadabra anacheza southpaw.
Ya, no, mmoja ni Southpaw, mwingine Orthodox.
Yeah, sinasema Kadabra anacheza southpaw na Munyanje huyu anacheza orthodox.
Ya. Anacheza Orthodox.
Kwa hiyo kuna utofauti wa stance kwa mabondia wote wawili tofauti, lakini Munyanje anaonekana kama kuna vitu bado hajaonyesha, kuna vitu hajafungua, sababu ameweka gari kibanda na panchi nyingi za Kadabra.
Ya.
Kuna baadhi zinampata, lakini kuna baadhi nyingi zinatua katika gadi ya Munyanje. Gadi yake iko vizuri, lakini pia ukiangalia right hook yake kama ina madhara.
Ya.
Timu ya usalama ya Bolt, tuko nawe kila safari.
Saidi Chino
Na zidi kuiangalia hii fight kwa umakini, naona kama ni fight ambayo inahitaji utulivu sana.
orthodox. Kwa hiyo kuna utofauti wa stance kwa mabondia wote wawili tofauti, lakini Munyanje anaonekana kama kuna vitu bado hajaonyesha, kuna vitu hajafungua, sababu
Ya, fight inahitaji utulivu sana kwa Mtanzania mwenzetu. Kwa hiyo asifunguke sana, akatumia nguvu nyingi. Japo tunaamini maandalizi yake kwamba atakajiandaa vizuri, kwa kama upepo utakuwa kutosha, basi hii fight moja kwa moja tunaweza tukachukua.
Naam, na ukitazama vizuri uimara wa gadi ya Snowden Munyanje inampa wakati mgumu Kadabra. Anapiga ngumi nyingi zote zinatua katika gadi, anapiga ngumi nyingi, anatembea, lakini inaonekana pia Munyanje ana upepo mpaka sasa anaweza kutembea, amerudi, anaona kama anamchosha kwa sababu akimfuata anasogea, piga body punch, anapiga kwenye gadi, lakini bado ngumi zinatua. Yes, jabu yake pia ina madhara lakini hajajua namna ya kuiseti, manake kila akipeleka bado inamkosa Kadabra, lakini pia Kadabra mwenyewe kama anaanza kurusha ngumi kwa akili sasa.
Ya.
End of round number 2. Remember that the ongoing bout is between Abracadabra in the red corner, Unstoppable, against Snowden Munyanje all the way from Malawi in the blue corner. This night has been brought to you by none other than Mafia Boxing Promotion, with a big hand of support all the way from Mafia Security, Mafia Pharmacy, Mafia Air Conditioner, The Hub Cosmetics, Asus Diaries, Silent Ocean, Shopper Supermarket, and we are live on Crown TV as well as Wasafi TV. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. We are going to round number 3.
Ni raundi ya tatu, lakini katika jicho la Kadabra upande wake wa kulia kuna cutting imetokea. Kwa hiyo Dr. Dija, daktari huyu mahususi katika vitasa, katika ngumi chini ya TPBRC, lakini pia anafanya kazi nzuri sana. Ameenda kwa ajili ya kuweza kumwekea kinga, kumwekea dawa pale katika sehemu ambayo ama katika jeraha kuliweka sawa. Na Munyanje amebadilika, amekuja kwa kasi. Kadabra naye mwenyewe pia amekuja kwa kasi. Yes, anapiga body punch, anachia ngumi, anapiga light, anapiga jab, anapiga body, anapiga yes. Lakini kuna namna ambavyo body punch zinaondoka. Kadabra anatulia, anamsoma Munyanje. Munyanje ni bondia ambaye ni kama bondia mwenye utulivu, bondia mwenye utulivu. Kuna mpishano wa aina ya uchezaji, namna ambavyo anacheza Munyanje ni tofauti kidogo. Kadabra kama anataka kumaliza biashara mapema, Munyanje kama bado anaendelea kumsoma. Kadri muda unavyosogea ndio namna ambavyo anavyoonyesha upinzani dhidi ya mpinzani wake, kwa maana kwamba kuna kitu anataka kukifanya lakini anatafuta timing nzuri. Na hii ni ngumi ya Tanga kutoka hapa Tanga, na ni pambano la aina yake, lakini pia unatupata live kabisa ama mubashara kupitia Crown TV katika kisimbuzi cha Azam channel namba 410 15 na kupitia Azam Max duniani popote pale ulipo unatupata. Na nikukumbushe tu main card ni anacheza Kalolo Amiri, ni bondia kutoka Mafia Boxing Promotion, bondia Mtanzania ambaye yeye sasa anaenda kucheza na bondia kutoka nchini India Sandeep Kumar. Ni pambano la mkanda wa PST. Makao makuu ya mkanda huu ni Dar es Salaam, Keko, Tanzania. Munyanje ameendelea kuwa na utulivu, ameendelea kuwa na gadi nzuri, lakini pia anapiga body punch, anaachia light inatua katika bodi ya Kadabra, lakini pia vile Kadabra anatafuta target ambayo anaweza akaifungua gadi ya Munyanje. Gadi ya Munyanje inampa changamoto Kadabra. Ukitazama namna ambavyo ameweka gadi vizuri, kuna changamoto Kadabra anaipata
Yeah, Kadabra anapata changamoto kidogo kwenye kuifungua gadi ya nani huyu Munyanje.
Munyanje.
Yeah, kuna changamoto anaipata kwa sababu akijifunga anafunga, anaona anafunga kuanzia, anafunga sana juu, lakini mbavu anabaki sana open. Japo mpaka sasa hivi kwa upande wangu naona bado Kadabra anaendelea kuscore kuichukua hii fight.
Yes,
Sasa tujajua kama mbele ile itakabadilika, lakini mpaka sasa hivi tunaona bado Kadabra anaendelea kuscore.
ndio.
Ya, anacheza, anaonyesha performance nzuri.
Ana footwork nzuri, body imekata vizuri, changamoto ni gadi, unaona mpaka kama anashuka mikono, unaona gadi ya Munyanje, piga light, piga jab, piga body punch, anainama, ana uwezo wa kucheza full guard.
Ya.
Huyu Munyanje akiweka full guard ngumi ya piti, akiweka full guard ngumi ya piti, akiweka yani ni bondia ambaye anajua na raundi ya tatu imetamatika.
End of round number 3. Remember that the ongoing bout is of 8 rounds between Abracadabra the Unstoppable in the red corner fighting against Snowden Munyanja in the blue corner. Mwenye gari ya Red Cross naomba afike kwenye gari yake, ile rangi ya ule msalaba imetoka kuwa nyekundu imekuwa nyeusi. Napenda kutambua uwepo wa mama mzaa Chema, sio mwingine bali ni master mwenyewe kabisa kutoka Mafia Family. Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi nje ya ulingo, tunaenda round ya 4. Seconds out of the ring, round number 4.
Yes, hii ni raundi ya 4 katika pambano la raundi 8, na ukitazama vizuri namna ambavyo Kadabra anacheza, Munyanje anacheza, ni pambano ambalo linaonesha namna ambavyo mabondia wote wametrain vizuri, mabondia wote wamejiandaa vizuri kulingana na hili pambano, lakini pia hata umahiri wa mpinzani. Huyu si wa kubeza. Munyanje amekuja kuonesha upinzani mzuri kwa Abada Kadabra Feruz, na ni bondia ambaye ana uwezo mzuri wa kucheza, ana uwezo mzuri wa kuboksi. Na Habibu Mkarafuu anambia bwana, gloves yako kidogo imefunguka kidogo nyuzi, isije kamchapa mpinzani usoni katika jicho, alafu ikaja ikawa shida. Ni pambano ambalo limefanya kama Mkwakwani kidogo watu wametulia, wanaangalia ngumi. Sasa hivi kidogo Munyanje anashusha gadi, ni nafasi nzuri ya Kadabra kuweza kutumia huu upenyo wa Munyanje, sababu walivyoanza na anavyoendelea gadi kidogo kama inaanza kushuka.
Sasa hizi Munyanje naona anaenda anakubali, anashusha gadi tofauti na mwanzo. Mwanzo alikuwa anafunga sana kiasi na kwamba huoni wapi pa kushambulia, lakini sasa hivi naona naye pia kama anaona kama kazoea panchi za Kadabra, kwa naye anaanza kushusha gadi.
Ndio bwana, nimepata ujumbe kutoka kwa mchambuzi mahiri, mchambuzi mashuhuri nchini Tanzania George Jobo kutoka Wasafi Media, anasema Abdurahman Magoma ni bondia mzuri.
Ambaye ameshinda kwa KO raundi ya pili dhidi ya Herman Shekivuli katika pambano ambalo lililopita. Kwa hiyo George Jobu anakuambia Magoma ni bondia mzuri. Yes, turudi katika fight. Munyanja anaanza kukubali. Munyanja anapiga pale pale, yani target yake pale katika jicho la Kadabra la upande wa kulia ambapo kuna cutting pale, anataka kusababisha madhara zaidi. Tazama, anaweka gadi lakini akiachia ngumi anapiga pale pale, anaweka gadi akiachia ngumi anapiga pale pale. Anataka kuhakikisha kwamba katika sehemu ambayo amemsababishia cutting basi anazidisha majeraha, lakini gadi yake imekuwa nzuri sana. Gadi yake imekuwa kibanda, gadi yake imekuwa nondo. Anaweza kucheza lakini pia anaweza kuweka defense ya gadi na hata stance ambayo anacheza ni orthodox, na Kadabra mwenyewe pia anacheza southpaw. Kumbuka southpaw ni yule bondia ambaye anatanguliza mguu wa kulia mbele, na ni ukiona bondia anacheza katika stance hiyo ni bondia wa kumwogopa.
End of round number 4. This bout is of 8 rounds of fighting in the red corner with his yellow trunks. A goldish trunks is none other than Abracadabra, the Unstoppable. He's fighting against Snowden Muyanja, all the way from Malawi, wearing his black trunks with goldish trimmings on the side. Kumbuka kwamba usiku huu umeletwa kwenu na sio wengine bali Mafia Boxing Promotions, lakini vile vile tukiwa live kupitia Crown TV katika channel namba 415 ambapo tunakuwa pamoja na sio mwingine bali ni Mheshimiwa Grayson Msigwa, tukiwa naye anatufuatilia live kupitia channel hiyo, lakini vile vile tuko nao Wasafi TV. Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi nje ya ulingo, tunakwenda round ya 5.
Raundi ya 5 na ya katika pambano ambalo ni la raundi 8, Said Chino, nimemwona Fadhil Majiha ameenda katika kona ya Kadabra na kumpa ushauri, bwana, right yako ifanye kazi, right ifanye kazi. Angalia namna ambavyo unavyomshambulia mpinzani, ni mpinzani ambaye anakupa changamoto, lakini ukitazama vizuri ni pambano ambalo amekuja kutusurprise, Muyanja anatusurprise. Said Chino, mbona kama upo eh?
Niko kidogo, unajua kuna muda kwamba kama mizuka inapanda kwa unakuwa uko busy kidogo ukiangalia fight.
Hapana bwana, hapana bwana Chino, leo unachambua bwana, watu wanataka kusikiliza madini.
Niliona maelekezo ya Fadhili Magia akimwambia kwamba hii right yako unavyopiga, lakini jitahidi sana kuitafuta kwa sababu huyu
Huyu Munyanje
unapokuwa unapiga right yako jitahidi, unapopiga jab jab zako lakini jitahidi sana connect right, kwa sababu unapiga sana jab jab lakini right uitafuta, kingine unalenga sana kichwa.
oi connect.
Fadhili Magia anamwambia ajaribu kumshauri kwamba jaribu kulenga nini, kulenga kifua.
Na changamoto ya Munyanje, kifua hakipatikani kwa sababu ana full guard nondo.
Muda wote ana guard. Na kitu kingine kwamba unajua ni mabondia Malawi ni mabondia ambao ni wagumu sana.
Ndio.
Ya, mabondia Malawi ni mabondia ambao wagumu sana. Kwa hiyo sio bondia kusema utampiga kirahisi rahisi.
Na jana wakati wanapima na kufanya face off, nilikuwa nasema mabondia hawa ambao unaweza ukamwona kawaida tu ni anaweza akaja akakushangaza ulingoni.
Ya, wanakuwa wagumu sana. Kwa hiyo
Ya, kwa sababu unaweza kumwona mtu mbona akaja kawaida tu, lakini angalia fitness yake, angalia gadi yake. Kadabra amepiga body punch nzuri, na mwenyewe unasema hata ukiwa vipi ukipigwa body punch vizuri, hata kama umetrain vizuri unaweza ukashuka.
sasa kuna tofauti ya body punch, kwamba unapiga body punch lakini na body punch ndio kwambia mimi kwamba kama unakuwa unaitafuta mbavu changa, unaitafuta chembe. Hizo ni hatari, maumivu yake yanakuwa sio ya kawaida.
Sasa anaificha chembe.
Au haifichi, mbavu changa hiyo haifichi.
Mbona vipi tena? Hey. Munyanje anataka kumbidua Kadabra. Kila mtu anashangaa, anataka kumbidua na mwamuzi Abibu Mkarafu anamkata point, anawaambia majaji huyu ni wa kumkata point kwa sababu amecheza faul. Anasema bwana, hapa sisi tunacheza ngumi, hatuchezi mieleka, tunacheza mchezo wa ngumi, na analenga pale pale katika jicho lake, analenga katika jicho la Kadabra ambalo yeye amemsababishia cutting. Kadabra ana bob, ana dunk kidogo. Yes. Kama Munyanje anataka kumaliza, anataka anakwepa KO kwa sababu anaweka gadi, anakumbatia na ana defense vizuri.
Amechoka. Kadabla anashambulia, Kadabla anashambulia, Kadabla, ye, Kadabla akapokea panchi kutoka kwa Munyanjwe. Munyanjwe amemsurprise na raundi imetamatika.
End of round number 5. Remember that the ongoing bout is over 8 rounds between Abracadabra, the Unstoppable, against Snowden Muyanja all the way from Malawi. Kumbuka kwamba pambano linaendelea ni pambano la round 8, ambapo kwenye red corner ni Abracadabra the Unstoppable akiwa anachapana na sio mwingine bali kwenye blue corner ni Snowden Muyanja kutokea kule nchini Malawi. Usiku huu tuko naye sio mwingine bali ni Kasimu Mganga, mzee wa Gujuru. Tuko naye humu ndani, lakini vile vile tuko naye Ray Kigosi, Chiki na wengine wengi tu ambao wamefika kuwa nasi usiku huu. Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring. Seconds out of the ring, we are going to round number 6. Round ya 6.
Yes, ni raundi ya sita katika pambano la raundi 8, pambano la raundi 8 ABBADA Feruz Kadabra dhidi ya Snowden Munyanjwe kutoka nchini Malawi. Ni pambano ambalo Kadabla amekuja na moto aina yake. Munyanjwe anamkumbatia. Yes, Kadabla anapeleka punch, Munyanjwe bado anamshikilia. Kadabla hataki kushika. Yes, na Abibu Mkarafuu anasema subiri, nikisema stop stop, box box, nisikilize mimi, mimi ndio ninayesimamia pambano. Munyanjwe, usicheze faulo, usikumbatie, usimbebe mtu, hatuchezi mieleka. Kadabla geuka huku. Kadabla kama alikuwa amefocus kidogo na watu nje ulingo, lakini akitumia fursa vizuri kwa sababu kama pesi ya Munyanjwe imepungua, lakini gadi iko pale pale, gadi iko pale pale, pesi imepungua na aina ya uchezaji wa Munyanjwe kuna kitu kama kinaendelea.
Munyanjwe muda wote ana target yake ni kama anawinda knockout. Kwa hiyo muda mwingi anakuwa anafuga, kakamata ngumi, malengo yake kwamba kupiga ngumi kali. Umeona kama hapo kajifunga, lakini akikurupuka anataka kila ngumi anayopiga iwe ngumi kali.
Ndio kamkosa mbavu, lakini Kadabla anaona kama kashamudu, kashamweka katikati. Yes, jabu nzuri imefika kama kawaida. Munyanjwe anataka kukumbatia Kadabla, asema hapana, sogea tucheze, sogea tupigane, piga body punch, piga body punch, piga piga. Watu wanasema maliza, lakini yes, gadi imeshuka, moja imeshuka, anacheza half guard, anacheza half guard ni kampiga kabari, kashuka chini, na Munyanjwe anaonekana kwamba anacheza sana foul, anacheza sana foul.
Nyange ni bondia anaonekana ni bondia ambaye anaona sasa huyu cha msingi ni mtoe nje ya mchezo kwa nimchezee usela. Hiyo ndio anamletea hapo, anamletea usela.
Yeah. Na kumbuka amekatwa pointi, kumbuka amekatwa pointi na Mkarafuu anamwambia tusubiri, njoni mpigane.
Anamletea usela.
Ni imebakia yeye kwake tu Kadabla kuweza kumaliza kulingana na aina mpinzani.
Kwa Malawi akileta usela, Kadabla naye anaamua bora tuletane usela sasa.
Ndio.
Ya, kwa hiyo kinachofuata hapo analetea na usela.
Na mchezo ngumi unaweza ukakaa nje ukasema ni rahisi, lakini ingia uone balaa lake na ule ulingo ukiwa nje ni mkubwa, ndani mdogo. Yes, anafungua Kadabla, anashambulia, Kadabla anashambulia, Kadabla anashambulia, Kadabla anafungua gari. Yes, Kadabla anashambulia. Yes, Kadabla piga right, piga jab, piga jab, piga jab, piga jab, jab, jab. Yes! Kadabla amemaliza mchezo kwenye raundi ya 6. Mtu karamba sakafu mara ya pili anashinda kwa KO. ABBADA Feruzi Kadabla mara ya pili kamweka mtu chini, kamlaza.
Mwisho, mwisho, mwisho wa pambano.
Abada Feruzi kamlaza mtu, anawaambia hapa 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 ndipo katika dimba la Mkwakwani, na hapa hapa mtoto kautaka, mtoto kaupata.
DJ nitafutie mtoto kautaka.
Hapa hapa mtoto kautaka, na hapa hapa mtoto kaupata, mtoto kautaka, mtoto kaupata.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.